Hello and welcome to number one channel. My name is DavyChams, coming live from DS Image Studios. And this is Sema na DavyChams. If you're watching this channel for the first time, remember to subscribe, give your channel a like. Today I'm joined by a guest who happened to travel to Saudi Arabia in Middle East in search of green pasture. But later on she was mistreated by her boss, and to an extent she was arrested and detained in one of the largest deportation center in Middle East. At the same time, her mother also joined her later in the same country, whereby she was also arrested and also detained, but fortunately they're both back to the country. So today that's the story of my guest, and if let's listen and see what you can learn from the story and also see how we can elevate our guest today. So before I proceed, maybe let me first let her introduce herself. Mami, karibu sana kwa show yetu.
Asante.
Tunashukuru kwa time yako, traveling all the way to here to this place. Na ningeomba tu ujitambulishe, ambie viewers we ni nani, you from where, then we proceed from there.
Okay, kwa majina naitwa Jane Rose Wangari. I was born in Karura, that is in Kiambu, and I am a mother of one, and I have one brother, and I'm born of a single mom.
Yeah. Thank you so much. Karibu sana and nashukuru.
Asante.
So you have a story and your story is a much much kind of trauma na tena pia ina mafunzo fulani kwa sababu watu wengi huenda huko saa hizo Middle East countries, wengi hawarudi, wengi wanateseka, and then kama wamerudi wanakuanga na at least something to talk about. Na tungeomba tu tusimulie story vile ulijipata in that country then ukajipata kwa hiyo mambo yote.
Okay, my story inaanzia after I finished high school. So nilipomaliza high school hakukuwa na pesa and I wanted to proceed with my education. So kwa sababu hakukuwa na pesa, I said to myself, how about niende nikajitafutie pesa? And that is how nilipata nimeenda mpaka Saudi Arabia. It's my auntie, she's the one who aliniintroduce to an agent, na huyo agent akakuwa akona alikuwa anatafuta watu wanaweza peleka. So that's how nilitoka nikajipeleka nikaenda mpaka Saudi Arabia. Sure.
Okay. How was life there ukishafika huko?
Life ilikuwa too tough. But at first haikuwa, sikudhani, unajua kuna watu huwa wanakuambia maisha iko, agent atakuonyesha tu maisha ni rahisi. But now when you go you find it's a different case. So venye mi nilienda it was okay for the first few months. Nilienda kwa my boss was he was a Saudi man, but he was married to an Mgerman.
Oh, German.
Yeah. So hawako wako na watoto walikuwa wako na watoto wakubwa, so we used to be only three of us in the house. So nikafanya fanya for some time, but sasa tukakuwa tunakorofishana korofishana. Yeah.
Okay. So kwa hiyo harakati okay, ukitoka hapa ulijua unaenda kufanya kazi gani ama ulijipata tu huko huko umepewa fanya hii kazi?
Okay, nikitoka nilikuwa najua naenda kazi ya house girl. But because sikuwa na kitu ingine nilikuwa nafanya and then I needed the money, that's how siku, and then unaambiwa pesa ni mob, na nikaona okay, 2 years is not a very long time, naweza enda and I make something out of myself, nirudi and then at least niweze kuingia shule. So nikienda nilikuwa, yes, najua naenda kazi ya hao. Yeah.
So you said ulikuwa na boss, your boss walikuwa wawili and they had a child, right?
No, hawakuwa na mtoto.
Hawakuwa na mtoto.
Wako na watoto wakubwa, hawana watoto, yeah.
Watoto wakubwa.
So there was no one in the house.
So in that
It's only three of us because the ladies were married and two men walikuwa tu also they were married, so it was only three of us in the house. Yeah.
So how was it like, how are you being treated there? Ulikuwa unatreatiwa then with the two bosses?
Okay, at first when you first my boss alikuwa mgonjwa, the man.
Alikuwanga ako na diabetic, alikuwa yani diabetic. So he would sleep through the whole day. Alikuwa anaamka jioni. And so I had to deal, nilikuwa na deal na the lady most of the time.
Yes.
So the lady, you know, the German people, alikuwa tu mkali, but nilikuwa tu nimejaribu kuvumilia.
Yeah.
Ya kazi mob, kazi nyingi, kukupea kazi nyingi, kukuambia ufanye, yani you do thing, the next day you repeat the same thing. Kwa, you know, walikuwa na nyumba ya ghorofa. So you had to clean the whole house. Leo unaosha, kesho unaosha, everywhere, na hata hakuna mtu amekuja.
Yes.
So kufanyishwa tu kazi nyingi tu. Yeah.
Kazi ilikuwa kama gani? Hiyo tu.
Yeah, the cleaning, you know, cleaning. And then sasa cleaning ya huko, si cleaning kama yenye sisi watu hufanya huko. You know, normally huku Kenya unafanya tu cleaning, unachukua like bucket, unaenda una mop hapo, like unaenda unaosha vyombo. Sasa cleaning ya huko si hiyo. Ni kwenda kama kufurnish, unaenda kufurnish, like kutoa curtains, kuosha juu ya makabati, you know, vitu kama hizo.
Okay.
Kuosha, unaambiwa utoe vyombo ndani ya kabati uoshe.
Yes.
So that is the kind of cleaning yenye inakuanga huko. Si kama hii clean normally yenye si huwa tunafanya hapa.
Okay.
Yeah.
And how was the time yenye working hours, time frame walikuwa wamekuwekeaje?
I used to wake up at 8 in the morning. Ninapata break ya lunch and then I go back to work mpaka around 5.
5 in the evening.
Yes, 5 in the evening. And then after 5 in the evening nina break, naenda probably kuoga, mambo kama hiyo. And then jioni tena unakuja kama ku iron. Yes.
Okay.
Yeah.
So life was okay, working hours haikuwa that bad.
It wasn't that bad, but it was, unaona unaamka asubuhi, nimeamka 8, kutoka 8 mpaka around saa 1, working throughout. Una break for lunch, unakula, you go back to work, unaendelea kazi mpaka jioni like 5 ama 6, and then unaenda kama una break for 1 hour kuoga nini nini, you come back to like ironing, yani mambo sasa ya kidogo kidogo, because hawatakangi ati ushinde umekaa kwa your room.
Okay.
Wanatakanga wakae, ukae mahali wanakuona. You see.
Oh, challenges kulikuwaje like kwa hiyo nyumba sasa?
Challenges for the first time, it wasn't all that hard, also I thought. But ilikuwa tu, you know, kama nikitaka, unaona sasa I used to, they would pay me. So wakinilipa I would sign, kwa sababu normally huwa uko na ukienda unapewa form. No, they are given a form whereby when you are paid your salary una sign. They give you the money and then wana sign. Sasa shida yangu ilikuwa wakinipea pesa, they won't give me the money. I would sign, nilikuwa nina sign, alafu they would still wanakaa na pesa.
Okay.
Yeah, you see. Nina sign but wanakaa na pesa.
Yani you just sign, "I've received."
Mm. Yes, I've received.
And then you'll not see.
But they would still, yeah. They would show me the money, but they would still stay with the money.
You'll not see.
Unaona? So some challenges huko zilikuwa mambo ya kutumiwa pesa. Ningetaka kama kutuma pesa huku Kenya, it was ilikuwa tu ni ngumu when I was there. Kwa sababu huyu mama alikuwa a bit old. So she was 60 something.
Yes.
So nikimwambia aende anitumie pesa hataki. Plus ni mzee. So I can say challenge kubwa yangu hapo ilikuwanga ni mambo ya pesa.
Oh.
Yeah.
So kutuma huko pesa was a problem.
Yes, it was a problem. Sometimes ningemwambia anitumie pesa aende kwa marafiki zake, akuje anidanganye bank zimefungwa, vitu kama hizo. Yeah.
But eventually ulikuja ukamanage kutuma.
Eventually, oh no, actually venye sasa nilitoka kwa hiyo nyumba, I still left my money.
Oh, you were not paid.
I was paid some. Kuna zile nilikuwa nimemake kuna, okay, kuna saa atakutumia na kuna saa mtashinda mkibishana hataki kukutumia. So there was, kuna zile alikuwa amenitumia, but pia kuna zile alikataa akuwa niliziacha, like niliziacha.
Oh, okay.
Yeah.
So ulikaa kwa hii nyumba for how long?
I stayed in that house for 10 months.
10 months.
Mm.
Then you moved to where now?
Then sasa nikakimbia. Na hizo 10 months ni kukaa tulikuwa tuna, kwa sababu nilikuwa sasa I was like fed up. Kuna msichana wake alikuwa anakuja, huwa wanaenda kutembeleana, wanapenda kutembeleana sana Waarabu.
Yes.
So kulikuwa kuna msichana wake alikuwa anakuja na watoto wake. Sasa akikuja Akipata like ni anataka tu anione hapo, hata hataki nipumzike. I mean, nimekuwa nikiwork from morning na akikuja hataki, anataka nishinde nimemwangalilia watoto. Watoto wenyewe wenye anataka uangalie ni watu wakubwa. Wewe saizi unataka kupumzika, so ilikuwa tu hatupelekani vizuri na yeye akikuja, unaona.
Yeah.
Plus huyu the lady I was working for, pia tulikuwa tuna bishana bishana tu, tulikuwa sasa tumeanza hatuelewani.
Yes. Aha.
So it came to a point nikawambia nataka wanibadilishe nyumba.
Yeah.
I go to another house.
Yeah.
And nikawambia, na hapo ndo sasa shida kubwa sasa venye ilitoka, because nilikuwa nimekaa miezi 10, na normally huwa unafaa unakaa miezi 3, kuna ID wanakutengenezea. Ukishafika huku kuna ID wanakutengenezea.
Yes.
Wakikutengenezea hiyo ID, so kama wamekutengenezea ID, hawata ku release, hawata kuachilia ati yani easily. Unaona, like they won't release you easily to another person suppose hamuelewani. So that was my case. Ikakuwa sasa hatuelewani na wao, but sasa kwa sababu it is past the 3 months, ile ya 3 months ya probation, hawataki kuniachilia. So that was the main issue hiyo.
Okay.
Yeah.
So eventually alikuja akakuachilia.
Okay, hakuniachilia kwa sababu yes, sasa nikakimbia.
Oh, you ran. Okay, before you go there, what is this one challenge that ulipitia that sometimes reminds you kwa hiyo nyumba, that reminds you ukikumbuka at some point you feel you got wasted?
Okay, nakumbuka nikiwa hapo, like sorry, nikakuwa nataka hiyo tu wanataka wanibadilishe the house, and I talked to that man. Venye niliongea na the man, akaongea na the family members. So venye aliongea na the family members ati nasema nibadilishwe, wakakuwa wamenikasirikia sana. Wakaanza kunitetesha, "Oh, unasema ubadilishwe nyumba, tulitoa pesa kukutoa mpaka kwenu mpaka tukakuleta huku." So it became a very big problem, and ikakuwa mpaka to a point huyu mama alitaka kunichoma na maji.
Oh, the the lady.
The lady, yeah, the daughter, no, the daughter.
Yeah, the young, oh, the daughter.
Yes, akakuwa kwa sababu sasa si they have talked in the family what I'm saying.
Yes. Yeah.
So kwa sababu wale hawana siri, kitu kidogo ikitendeka anapigia watu wote, wanapigia watu wote simu kuwaelezea. So akamwelezea nataka nibadilishwe nyumba. So ule akakuwa mkali kwangu, it came to a point alikuwa sasa anataka kunichoma na maji.
Wow.
Yeah, and from that time sasa hapo the same day venye alikuwa anataka kunichoma, that is the same day venye nilikimbia.
Okay.
Yeah.
So after kukimbia, where did you go?
After nimekimbia, I had friends outside, tulikuwa tukiongea, but sikuwa nimeamua kutoka. I thought to, sikuwa yani mimi nataka kukuwa mkimbizi. I wanted to come back home.
Yes.
That is what I wanted. So what happened is that venye sasa nilikimbia, I went to the police station there, but when I went, ilikuwa hata nimekimbia, hata I was just in the uniform. Na huko normally unavaa, the black gown ile inaitwa abaya, na lazima ujifunge kichwa.
Yeah. Yeah.
So when mimi nilikimbia, sikuwa na hizo vitu. I just ran in uniform, which is you are not supposed kuvaa hivyo huko, lazima ujifunge na uvae the black hiyo nguo refu hivyo.
Yes.
So mi nilikimbia na hivyo ndo nilienda polisi. So nataka sasa at least polisi wajaribu kunishughulikia nione kama naweza kuwa deported. No, not kukuja sasa nyumbani.
Yes.
Wa polisi hawataki kuniongelesha kwa sababu huwa wanaheshimu sana mtu mwenye umevaa, hivyo venye hizo manguo zao.
Yes.
So I try to talk to this police, anani ignore, najaribu kuongea na huyu anani ignore. Saa hizo sijui Kiarabu kwa sababu ni mchana, nilikuwa nimekimbia mchana, it was morning hours around 11.
Sahii ni mchana ama usiku?
Najaribu kuongea na huyu anani ignore, mwingine anani ignore. Alafu sasa najaribu kuongea English. Ninaongea English kwa sababu sikuwa ile nyumba wale walikuwa wamesoma, so most of the time tulikuwa tunaongea Kiingereza, but si Kiarabu.
English. Aha.
Kiarabu sasa nilikuwa nashika moja moja ile yenye wao wanaongea.
So Waarabu nao wale hawajui au mapolisi hawajui English, wanajua Kiarabu. So they are ignoring me. I even called I think help center. Nikapigia mpaka help center, lakini pia hatukuelewana kwa sababu wanaongea Kiarabu, mimi naongea English. Sasa venye niliona wale polisi wanani ignore, nikasema wacha sasa niende embassy. Hapo nikatoka hapo nikapanda nikaingia kwa taxi. Saa hizo sina hata kitu yo, nimevaa tu my uniform na nilikuwa nimevaa slippers. So nikatoka hapo nikaenda mpaka embassy. Kwenda embassy, I remember it was on 1st June, which is usually Madaraka Day. So when I went there, ni Madaraka, of course wame closed, they are closed for their holiday. So nikakuwa sasa stranded and walikuwa wameweka hapo karatasi, we are closed for today, nini Madaraka, we will resume siku fulani. Sasa sikuwa na mahali pa kwenda. Nikatoka sasa hapo nikaenda mahali nikapanda tu taxi. Nilikuwanga niko na 500 nilikuwa niko nayo. So hiyo 500 ndio nilikuwa sasa natumia like fare hapo. So nikatoka hapo nikaenda mpaka mahali kwa duka. Sasa nikakaa hapo kwa duka, nikanunua hapo recharge, nikaeka kwa simu and then I started sasa talking to my friends.
Oh, ulikuwa utoroka na phone.
Yes, nilikuwa nimetoka na simu. Hiyo ndio tu nilikuwa only the phone and the 500 that I had. Hizo ndio vitu tu peke yake nilitoka nazo. And then so I called, I started talking to people. Nilikuwa kwa group fulani. So wale watu wenye kwa group ndio walini connect na the place where I went kwa msichana mwingine.
Okay.
Yes.
So life ilikuwaje after kutoroka?
Okay, life after kutoroka, it was, I can say it was a bit better, but pia it's a risk. Kwa sababu sasa umekimbia, una passport, hujakimbia na passport yako, huna ID, any identification, so you can be arrested anytime. And when you are arrested, straight to deportation. Hapo hakuna hata kesi. As long as hauna ID, when you are arrested, straight to deportation.
The next. Okay.
So that was the main, hiyo ndio inakwanga main risk ya ukiwa umekimbia. So nikaenda kwa huyo msichana tukakaa, akanitafutia kazi and nikatoka nikaenda sasa kwa hiyo kazi. Nikaenda nikafanya for 2 months, nikatoka. Yeah.
So hapo sasa ukitoka kwa hiyo job, where did you go? Ukishatoka kwa hiyo dem alikutafutia kazi. Yeah.
Nimeenda tu nikarudi kwa huyo msichana.
Oh, kazi iliisha.
Yes, kazi ilikuwa okay. What happens, ukienda kazi mkose kuelewana na mwenye umeenda kumfanyia, now you go, you leave the, unaacha tu.
Yes. Oh, so you went to that back to your friend.
Yes, I went back to my friend's place. So and then when you go, anakutafutia kazi nyingine. That is what happens. Unatafutiwa kazi nyingine, unaenda kama mnaelewana, unakaa. Yes.
So life after alikutafutia kazi ingine.
Yes, nilienda akanitafutia kazi ingine na nikaenda nikafanya.
Okay.
Yeah.
So now story from that, in that process there was a place ulikuwa, you told me you were deported, ukawekwa, how did you find yourself in the deportation center and also being arrested?
So Kumekuwa sasa, so nimekaa for like, see, that was 2015. Nimeenda 2014, nikakaa 10 2014 August ndo nimeingia Saudi. Nikakaa 2014 mpaka 2015 June ndio nimekimbia. So June, kutoka 2015 June, so nikakuwa niko nje. So from there June nikakuwa nafanya kazi sasa nje, hizo struggles za nje. So sikuwa nimeshikwa mpaka January this year. No, November last year. 2021 ndio nilishikwa. Just saizi wanashikana sana. So what happens, nilishikwa tu kwa nyumba. Police came.
Ukiwa in your friend's house.
No, okay. Sasa nilikuwa nishatoka kwa my friend, nimepata place yangu nimerent. So just a room, wa single room. So I was arrested in my room.
Reason being walikupata tu, walikushika tu or something, they there was
Wanakushika tu because walikuwa wamezo, saizi wanakuja, huwa wanakuja wana break milango, ama unaenda kwa njia unashikwa, ama umeenda anywhere kama you know the first thing wanakuuliza uko na ID. If you have, unaonyesha. Wanaeka kwa wanasoma hiyo ID, Inaangaliwa kwa system kama ni ID valid ama si valid. So that is walikuwa, of course sasa mi walikuja wakavunja kwangu. Before hata wamalize kuvunja, mi nikaamka nikawafungulia. So nikawafungulia wakaingia na walikuwa kama wanane ama wanane.
Police.
Yes. Wanane ama tisa hivi. Nikawafungulia, wakaniuliza ama uko na, hata hawakuniuliza kama niko na ID, waliniuliza kwa nini hukuwa unafungua wenye tulikuwa tunagonga. Nikamwambia nilikuwa ninaogopa. Unaona? Wakaniuliza unaogopa nini na hujafanya kitu mbaya? Sikuongea, wakaniambia nitoke twende. That is how sasa nilitoka.
So wakakushika wakakupeleka wapi sasa?
So wakanishika, nikaenda nikaingia kwa gari, and that's how unawekwa tu kwa gari. Sasa mnatoka hapo, wanaenda wanasimama mahali kwingine, apartment ingine, wanaenda wanavunja, kwa sababu wanajua zile areas people, watu hukaa, foreigners wanakaa.
Oh. Aha. Yes.
So wanaenda kwa hizo area, wanaenda wanavunja, wanavunja.
So you arrested a number of people.
Yes. Yes, kwa sababu hata niliingia, nikiingia kwa gari, nilipata msichana mmoja na ni kwa basi. But tukitoka hapo, tukitoka tukienda kufika sasa Tarhil, basi ilikuwa imejaa.
Okay.
Yes.
Eh. So where were you taken? Ukishashikwa hivyo.
So unatoka hapo unapelekwa mpaka sasa deportation camp. Huko ndo mnaenda mnapelekwa. Mnakaa huko. Sasa huwa mnaenda mnachukuliwa fingerprints. When ukishachukuliwa fingerprints, inatoa everything, all your details. Ulikuja lini, your boss, everything about you.
Okay.
Ulikimbia lini, inatoa kila kitu. So when that happens, wanaangalia kama uko na kesi, kwa sababu pia kuna watu wana maybe unakuwa Mwarabu alikuandikia kesi venye labda ulikimbia.
Oh yes.
Unaona? And sasa ukiwa umeandikiwa kesi, hiyo inafanya ukae sana pale kwa deportation camp.
Okay.
But sasa kama una kesi, sometimes inakuwa easier kutoka.
Okay. Okay.
Yeah.
How was life in the deportation center?
Hey, life in deportation is it's very hard. Hiyo ni kitu I feel sad kwa wale watu wamebaki wenye watapitia hiyo maisha.
Ulikaa huko how long?
I stayed for 2 months and 12 days.
How was life there?
Life was very hard. Kwanza kulala ni chini. Kwanza venye mi nilifika, tulikuwa tunalala chini kwa floor. Na kuna watoto huko.
Wow.
Mnalala chini kwa blankets. Mnapewa kama blanketi moja, mnatandika, alafu kuna ingine ya kujiekelea. Na pia hizo unaweza kosa pia blanketi, unalala hivyo unajifunika na your abaya. So kwanza life, kwanza mambo ya kulala it is a problem kwa sababu hata hupatangi mahali kwa kukanyanga, unakanyanga hapa, unaruka mtu hapa, hakuna eti njia utapitia huko kwa sababu it's like a hole.
Oh, okay.
Kihole tu, mko tu kwa kihole mmekaa hapo, hata hamtoki nje, mnakuja tu mnafunguliwa kama hivyo.
So movement iko restricted.
Yes, it is you because it's locked. Mmefungiwa na nje.
Okay.
Hakuna space, hakuna nini. Just stay, mko na choo hapo. Unatoka tu hapo, kuna mtu analala kama hapa, choo iko hapa. It is a lot of struggles.
For 2 good months.
Yes, 2 good months and 2 months and 12 days. Yeah.
No movement.
Movement tu ni hapo tu, move tu huko kwenye huko. Na unaona hakuna space.
Na watu walikuwa wanagonjeka. Okay, kuna kuanga na unajua congestion is not healthy.
Yes, it's not.
Yeah.
So kuna, unajua kuna watoto pale, kuna sijui ni kama ni outbreak, watoto wanaendesha. Alafu homa, mavitu magonjwa zingine hata huelewi ni za nini. Like alafu watoto wanapewa, tulikuwa tunapewa diapers.
Yes.
Mnapewa 12 to 15 diapers for one week. Sa hizo mtoto labda unamfunga kama diapers nne kwa siku kwa sababu labda mtoto anaharisha.
Yeah.
So unapata watoto wengine mtu anafunga mtoto wake makaratasi, labda hauna pesa, kuna watu okay, kuna diapers za kuuza lakini labda huna hizo pesa.
Yeah.
So it is a lot of struggle pale ndani.
Kuna watu waligonjeka huko, maybe wengine wakakufa ama something happened weird.
Yes, there was a girl alikuwa mgonjwa na alikufa. Alikufa, so alikuwa mgonjwa and then she used to tell the embassy ijaribu Kumprocesia makaratasi zake haraka. But of course they delay. I don't know why they delay. So wana delay makaratasi. Huyu msichana alikuwa mgonjwa, alikuwa na asthma. And then by that time kulikuwa wakati wa baridi. It was November, November kuna kuanga na baridi.
Yeah.
So huyu msichana na hiyo asthma she was trying to talk to the embassy at least wamprocesie hiyo karatasi yake haraka ndo akuje atreatiwe nyumbani. But one guy akamuuliza, "Unaniambia nikuprocesie karatasi yako haraka, unataka nikubebe kwa mgongo ama nikuwekelee kwa kichwa ndio nikupeleke Kenya?" After a few days huyu msichana alikuja, ile siku wenye walimpeleka hospitali, walikubali kumpeleka hospitali, the girl died.
Oh.
Yeah.
How did you find yourself out? Ulitoka aje huko?
So it after kukaa for two, unajua mi nilikuwa niko na mtoto.
Oh.
Yes, I had a kid. So my case za watu wenye wako na watoto huwa wana, it's like they are punishing the embassy, it's like it's trying to punish watu wenye mko na watoto. So unapata hata watu wengine wenye wana watoto wanaweza hata wakasafiri like na 2 weeks ama 3 weeks, but sasa ukipata wewe uko na mtoto unakaa sana pale.
Oh.
Unaona?
Yeah.
So mkijaribu kuongea hawasikii, mkijaribu kuwa, so sisi ili hapa hata we went on a strike. Tuli go on a hunger strike, tukakataa hata kukula kwa sababu tulikuwa tumekaa already 2 months hawajatuprocesia makaratasi. Na ukiangalia other countries wanasafirishwa, wanatuambia ati hakuna ndege. Sasa unashangaa, sasa hakuna ndege, Ghana wanasafiri na nini?
Yeah.
The Nigeria wanasafiri aje? Burundi wao wanaenda aje kwao? So tuka strike, tukaletewa embassy ijaribu kutuongelesha, and then after hapo ndo wakaanza sasa kutu release.
Okay.
Yeah.
Now your mom alipatikana aje huko?
So my mom pia yeye alikuwa amesafiri, but that is after me.
Yes.
But yeye alikuwa amekuja 2019. So 2019 aka venye ile nyumba alienda ilikuwa pia yo yenyewe iko na shida. So akateseka, and then she decided pia kukimbia because huwezi ukakaa mahali uteseke ndio sasa uonyeshe watu venye you are okay.
Yeah. Sure.
So hapo ndio akakimbia, and then we were together, tulikuwa tu tuko pamoja na yeye akakuja sasa akashikwa after me, venye cause me nilikuja Kenya January 2020, 2022 January, na yeye ameshikwa March.
Okay.
Around March.
So alikaa huko tena for how long pia? Kwa hiyo Hakukaa.
Ya kukaa, unaona sasa yeye hana mtoto.
Oh, yeah.
Kuna actually kuna watu nilikuwa mimi nimewaacha hapo. Unaona mimi nilikaa hapo, nilikaa 2 months.
Yeah.
Kuna watu niliacha hapo na aliwapata hapo na amewaacha hapo.
Oh.
Imagine, ni mtu ako na mtoto.
We. So Wangari, what lesson did you learn from this story? All those things happened to you in Saudi.
At least nimelearn a lot, experiences nyingi, but kuna kitu naweza taka kuambia watu, yani usiende ati sasa unaenda sasa Saudi, unaenda sasa kukimbia ati umepata shida nyingi Kenya, sasa unasema ati Saudi it's the place yenye utaenda kumalizia shida zako. Utaenda kujipata hata huko ndo kuna shida nyingi kuliko zenye umeacha kwenu.
Okay.
So usiende ati kwa sababu ya pressure, ati kwa sababu agent anakwambia ati ukuje nikupeleke. Wewe kwanza usikize watu, experiences za watu, alafu ndio mtu ajiamulie kama ataenda ama hataenda.
Okay.
Yeah.
How is your baby? Ako sawa?
Yes, my baby is doing good. I thank God.
Okay. Ah, we thank God for that.
Yes.
And mom is back.
Yes, and mom is back. Hiyo ndio kitu ingine tunashukuru Mungu.
Okay.
Yeah. Actually yeye hata hakukaa sana hapo. Alikaa, yeah, amekaa I think 2 weeks, hata hakufikisha wiki 3.
I would wish to meet her.
Yeah, inshallah.
Yeah, but we shall talk about that off the camera.
Yeah, sure. Yeah.
Now, another thing, what message can you tell Kenyan government about the Saudi story
Kenyan government, they should Wajaribu sana kusaidia watu wenye wako in Saudi Arabia, especially wale watu wako deportation.
on that camera?
Na sio, it's not only the ladies, kwa sababu kuna pia wanaume wenye wako deported in Saudi Arabia. So unapata that kuna hii karatasi inaitwa emergency exit visa.
Kwa sababu sasa una passport, hiyo ndio karatasi yenye unasafiri nayo. So this paper, it is only processed by the embassy in Saudi, our Kenyan embassy in Saudi Arabia. So you find out that Kenyan embassy wanakalisha ile karatasi, wanatukalishia karatasi. Sasa hiyo ndio inakuwa shida. So the Kenyan government wajaribu tu kuangalia the embassy officials kwa sababu ndio ni kama hawafanyi kazi yao. Yeah.
Okay, their speed is slow.
Sure.
Okay. Your mom and your son, right?
Yes.
Yes. Last message.
They should know that I love them so much and that good things are coming. Huyo Saudi Arabia si mwisho wetu. Yeah.
In case given a chance, will you want to go back to Saudi or any other country?
No, Saudi Arabia no. Saudi Arabia no, but nikakosa maybe kitu cha kufanya Kenya, I cannot say ati siwezi enda to another country. I can go to another country, yes, but for a different job, si kazi ya nyumba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tumeshukuru sana kwa kuja kwa show yetu na we thank God you're back here to your motherland, live and kicking, and I can see you've moved on despite all the challenges of from any, I mean from Middle East countries, but you're back home, you're moving on, you have healed, and I hope mom will also heal.
Sure. Yes, sure. Sure.
Yeah. And by the way, before we close the show, there are some people there outside wenye wangetaka maybe kufikia ku learn story about your, I mean, to know more about Saudi story, what you went through, na how you can advise, I mean, what you can advise them or what you will advise them. Kuna watu wengi wangetaka sawa wanaweza wish so after watching this story, how will they can they reach you?
Okay, guys can reach me. Mtu akataka kuniuliza maybe story ya huko, you can reach me kwa sababu huo watu wamekuwa wakinitafuta. Mtu anaweza akanipigia namba yangu which is 0703 523 662, and also I can ask the DavyChams friends or the friends community at DavyChams, they can also subscribe. I have a YouTube channel, so guys can kindly subscribe to my YouTube channel. If probably uko hapo unataka kwenda Saudi Arabia and you don't know what you're supposed to do, you don't know ile life yenye utaenda upate huko, if you want to know anything Saudi Arabia, you can kindly consider subscribing to my YouTube channel.
What's the name of your YouTube?
The name is Kare TV.
Kare TV.
Yes, Kare TV.
Okay.
Yeah.
So viewers, you've heard her, she has a YouTube channel. Please, please subscribe, support her. Go there and your mom and your son, right?
Yes.
Yes. Last message.
They should know that I love them so much and that good things are coming. Huyo Saudi Arabia si mwisho wetu. Yeah.
In case given a chance, will you want to go back to Saudi or any other country?
No, Saudi Arabia no. Saudi Arabia no, but nikakosa maybe kitu cha kufanya Kenya, I cannot say ati siwezi enda to another country. I can go to another country, yes, but for a different job, si kazi ya nyumba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tumeshukuru sana kwa kuja kwa show yetu na we thank God you're back here to your motherland, live and kicking, and I can see you've moved on despite all the challenges of from any, I mean from Middle East countries, but you're back home, you're moving on, you have healed, and I hope mom will also heal.
Sure. Yes, sure. Sure.
Yeah. Your mom and your son, right?
Yes.
Yes. Last message.
They should know that I love them so much and that good things are coming. Huyo Saudi Arabia si mwisho wetu. Yeah.
In case given a chance, will you want to go back to Saudi or any other country?
No, Saudi Arabia no. Saudi Arabia no, but nikakosa maybe kitu cha kufanya Kenya, I cannot say ati siwezi enda to another country. I can go to another country, yes, but for a different job, si kazi ya nyumba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tumeshukuru sana kwa kuja kwa show yetu na we thank God you're back here to your motherland, live and kicking, and I can see you've moved on despite all the challenges of from any, I mean from Middle East countries, but you're back home, You're moving on.
Sure. Yes, sure.
You have healed, and I hope mom will also heal.
Sure.
Yeah, watch her videos, learn a lot about Saudi Arabia. So guys, thank you so much, viewers, for watching our show and watching this story. I hope someone has learned from our sister here, our sister story. She went through a lot and she experienced a lot from Saudi. So thank you so much for watching our show. If you are watching for the first time, remember to subscribe and give the channel a like. I've been your host, DavyChams. See you in the next show.